Kwa sasa hivi makazi nimehamishia mjini, kwa hiyo studio ni Dar sasa hivi, lakini pia mambo yangu ya muziki nafanyia Dar. Lakini Dodoma nakuja kama unakuwa na jambo la kazi na nini nakipigiwa sometimes, na tukawa na kuangalia na faida hiyo kazi, nakuja nafanya na kuondoka. Kokote kule naenda. Ya Dar ni moja kwa moja hii bro. Nadhani kwa sasa hivi niko Dar moja kwa moja. Japo Dodoma ni nyumbani, sio sema kwamba nipo sawa Dodoma. Lakini kwa kipindi hiki kidogo nitakuwa niko Dar kwa ajili kutafuta kidogo mwendelezo wa kazi yangu. Hapana, sijaimbia mwanamke bro. Kwa maana naimbiaga wanawake wangu ni nani wewe bro? Idea ya ngoma ni nyimbo ambayo nimefanya miaka 4 nyuma na video nimefanya mwaka mmoja nyuma. Yaani nyimbo nimefanya ndani ya miaka 4 nyuma. Idea ya nyimbo ilikuja tu niko studio, nilikuwa na mshikaji wangu Mkamanga miaka hiyo iliyopita, tumekaa studio nikawa natengeneza na nini, baadaye nikaanza kuchukua beat, nikawa nimetengeneza beat nikaja nayo Dar. At that time nilikuwa sina studio, kwa hiyo ikabidi nikarecord kwenye studio za hometown pale kwa mshikaji wangu Alida Boy pale, tulikuwa tumemaliza wote na Alida Boy pia ikapigwa gitaa na Kristo Mundende, huyo ambaye yuko na WCB ndo alifanya gitaa pale. Kuna nyimbo ambayo ilikuwa muda mrefu sana watu kwa na mind, bwana mbona utoe nyimbo kali sana nini, nikamwambia atatoka tu. Lakini nilikuwa na imani kwamba nyimbo yangu itaishi kwa sababu ni nyimbo ambayo ni muziki ambao nimeimba ambao naishi. Kama leo mnajua kutoa na watu wanaona ni nyimbo kali, lakini rekodi miaka 4 nyuma, basi inanipa moyo sana kwa nitazidi kufanya vitu vizuri zaidi. Na zilizoko nao zingine za miaka mingi zitatoka zitafanya vitu vizuri zaidi. Na nadhani nguvu inaonekana na mambo yanaonekana zaidi, mnaona kazi za production zinatoka za wasanii tofauti tofauti na zitatoka zitazidi kutoka. Utofauti uko mkubwa sana kwa sababu nimejaribu kujitafuta kwa njia nyingine. Lakini pia tunakutana na tofauti tofauti ambao wana experience na game na ambao wameweza kuwa mwongozo kunipeleka sehemu nyingine, lakini pia hata wadau wengi wakubwa wamekuja kuniona. Kwa hiyo tofauti ya mimi na ya hawa watu na huko ni kwamba nyinyi mlikuwa mnanijua kitambo, mlishanizoea muda mrefu na nini, lakini watu wengine wakinisikia wanasikia kitu kipya wanaona kusupport kwa hali na mali. Kwa hiyo kitu ni kikubwa sana kije na wadau wategemee mambo mengi makubwa. Ndio maana nikaamua kukaa pembeni kwanza. Unajua unatafuta lazima ukae pembeni ili nitafute na wao waone mwendelezo wa kitu tunachotafuta. Do, sijakuwa na beef na media bro, nahisi nishakuwa labda na beef na watangazaji au mtangazaji labda au ma DJs. Na alafu sio beef of course, ni jambo tu la kujaribu kuelezana na kuelekezana. Kuna muda mwingine mtu msipokuwa mnaenda sawa kwenye baadhi ya vitu, ni heri kumwambia mtu. Hamna haja mwanangu Jose unisupport miaka nenda rudi, basi kwa sababu unisupport alafu ni unakaa kwenye kivuli tu cha jambo fulani kuelezana, inakuwa ni vigumu. Na wakati huo Jose ulikuta Jaco Beats ashakuwa Jaco Beats, na maana ulikuwa mwendelezo kuendelea kumweka Jaco Beats aendelee kukaa pale pale kwenye sehemu yake ambayo anastahili kuendelea kukaa. Alafu mwisho wa siku ukawa sasa unageuka kuwa tofauti na kazi yangu, nikanyamaza nikazidi kuumia. Wakati tunaweza kukaa chini na tukaongea. Kwa mtu mwingine ambaye tunaweza kukaa chini tukaongea ni vigumu. Tujaribu kukaa, tumekaa tumeongea, tumeshindwa kuelewana. Nadhani taratibu za hapa na pale ambazo kwa tumeshindwa kwenda sawa. Lakini unaona hata huyo mtangazaji tushajaribu kama mambo sawa, nishamwambia mimi kwa upande wangu alishaisha. Sasa ilikuwa ni hasira, mambo yashaisha na niko naye sawa. Sina beef na sio beef na media, ni beef na mtangazaji huyo, labda ilikuwa sio beef, ilikuwa pia ni kutokuwa na maelewano katikati. Muziki wa Dodoma kiukweli haukui. Labda kuna baadhi ya wasanii ambao wanasogea kama labda tuko mjini, mimi yuko 16 yuko Ice, ila kuna wengine kweli bado sana, niseme uongo, haukui kwa sababu ya watu kutokujua wanafanya kitu gani, watu wamepumbazika na vitu vya kijinga. Pia baadhi ya presenters wanafanya muziki wa Dodoma wanakuwa vile vile, wasanii kujidanganya. Labda mimi sababu nishapitia mambo hayo, ujue mambo hayo ya kuimba ili kusifiwa na washikaji, kupata mademu, kufanyaje, mambo nishapitia na mkoa wako wengi mpaka uje umalize mambo yote uje ujielewe ni muda mrefu sana. Kwa hiyo nadhani pia labda hao wasanii wengine pia labda kuna wakati wanapitia ambao sisi tulishapitia, siwezi kataa, lakini muendelezo kama muendelezo hakuna, wataendelea baadhi ya watu, labda wale watu ndio warudi uje kusaidia watu wengine, lakini muendelezo hakuna, hamna jambo lolote lile, wataendelea kuwa wasanii, muziki utabaki kuwa pale pale kwa sababu hamna muendelezo. Bwana, wadau wangu nachoweza kuambia ninawapenda sana, nashukuruni sana kwa support yenu kila siku, kuwa leo kila leo. Nilikuwa nipo kimya, lakini sasa nimerudi kila nyanja, nyanja production na nyanja ya kuimba pia. Nimechukua muda mrefu sana kujaribu kufanya kazi, kutokuwa na mengine, kushinda studio sana, kuproduce, lakini pia kurekodi nyimbo zangu. Nadhani mwaka huu ni mwaka ambao nitakuwa naacha kazi mfululizo, nitakazo nafika mbali, hata kuziona nitakuwa naziona mbali zaidi. Nadhani hapo ndo jambo langu kubwa la kuambia kwamba ni support yenu tu kubwa. Ina maana nitabaki na wewe, ni nyimbo kubwa, tusaidiane hapo na nyumbani ngoma lilie liweze kuwa kubwa bro. Nashukuru sana.